Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa ba'd. Ndugu yangu katika iman, huu ndio mwezi mtukufu wa Muharram ambao tumesema ndani yake kuna siku ya Ashura, ambayo siku ya Ashura yaumun min ayyamillah, ni siku katika masiku ya Allah subhanahu wa ta'ala yaliyokuwa matukufu. Wadhakirhum bi ayyamillah, Allah anasema wakumbushe masiku ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Abbas radhiyallahu anhu wa arda anatusimulia habari ya siku ya Ashura. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam qadima al-Madina, alihama alipotoka Maka akenda zake Madina. Fawajada al-yahuda siyaman, akawakuta Mayahudi wanafunga yauma Ashura, siku ya Ashura. Watu wa Madina walikuwa ni Mayahudi, akawakuta wana utaratibu wa kufunga siku ya Ashura. Mtume alayhi salatu wasalam akawauliza, ma hadha al-yawm alladhi tasumuna, nipeni habari na taarifa ya siku hii ambayo na kuoneni kila ikifika mnafunga. Ina taarifa gani siku hii kwenu nyinyi? Wakamwambia, Rasulullah, hadha yawmun adhim, hii ni siku kubwa kwetu sisi. Anjallahu fihi Musa wa qaumahu, ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala katika siku hii kihistoria alimuokoa Musa na watu wake, wa gharraqa Firauna wa qaumahu, na akawazamisha katika bahari Firauni na watu wake. Na katika riwaya, hadha al-yawm alladhi adhhara Allahu fihi Musa wa bani Israila ala Firaun, walimwambia hii ndiyo siku ambayo Allah alimpa ushindi Musa pamoja na watu wake dhidi ya Firauna na watu wake. Fasamahu Musa shukra, funga hii au siku hii katika kurejesha shukurani kwa Allah, Musa akaweka katika utaratibu wake, ikifika anafunga. Fanahnu nasumuhu, kwa hiyo na sisi tunaifunga siku hii. Mtume alayhi salatu wasalamu akasema, nahnu ahaqqu wa aula bi Musa minkum, sisi Waislamu tunastahiki zaidi, tuna haki zaidi na Musa alayhi salatu wasalam kuliko nyinyi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama fasamahu wa amara bisiyamihi, akaifunga siku hii na akauamrisha umma wake kuifunga. Hadithi hii imetajwa inda al-Bukhari wa Muslim, inapatikana katika Sahih al-Bukhari na vile vile katika Sahihi Muslim. Ndugu yangu katika imani, yaumu Ashura yudhakiruna birribati al-amiqi baina al-muslimina ba'dihim al-ba'd. Tunapokwenda kufunga siku ya Ashura, funga hii inatukumbusha mafungamano muhimu, mahusiano muhimu yaliyopo baina ya Waislamu kwa Waislamu. Tazama tukio hili limetokea kwa Musa alayhi salatu wasalam na watu wake, lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuwajibisha sisi kuifunga funga hii, au ametuhamasisha na kutuhimiza kuifunga funga hii, pamoja na kwamba takhtalifu zamanuna, zama zetu ni tofauti tofauti. Hizo zama za Musa ni zingine na zama za umma huu ni zingine, lakini pengine matukio yalikotokea ni mbali na sisi tulipo ni mbali, lakini pamoja na hivyo ule umoja wa Uislamu, umoja wa kiimani, mafungamano ya kiakida, ndio Allah Jalla waala anasema walmu'minuna walmu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd, waumini kwa waumini, waumini wanaume na waumini wanawake, wao kwa wao ni vipenzi. Kwa hiyo yale yanayowagusa waumini wa zama hizo zilizopita na sisi pia yanatugusa kwa sifa ya uumini, na yale ambayo yanawagusa waumini hata katika zama zetu hizi, ile tofauti ya kimipaka, mipaka hii iliyowekwa ya kimataifa haina nafasi katika misingi ya imani. Na hivi ndivyo alivyotulea Mtume sallallahu alaihi wasallama, mathalul mu'minin fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasad, mfano wa waumini katika kupendana kwao, kuhurumiana kwao, kuoneana upole, huzuni zao zinazowapata Waislamu na Waislamu wengine wakazisikia, wao wanakuwa ni kama mwili mmoja. Mwili ulivyo, Mtume alayhi salatu wasalam anasema idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jasad bisahri wal humma, kiungo fulani kikiumwa katika mwili, mwili mzima unapata taarifa na unashiriki katika kukesha. Ukiumia kidole cha mguu, basi jicho halilali, haliwezi kusema umbali uliopo baina ya kidole na mguu ni mbali sana, kalla. Na hivi ndivyo alivyotulea Mtume swalla salama, na ndivyo tulivyotakiwa kuishi ili tuweze kuyafikia mafanikio.